Kujua kwanza. Basi nakusihi ungane nami katika taarifa zetu za NTV ya Dhuhuri, tukupakulie yote ambayo tumekuandalia. Nami siku zote mtazamaji, ukiniita Frida Mwaka nitaitika. Na moja kwa moja taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba Mahakama Kuu imesitisha kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Katika kesi ya dharura iliyowasilishwa mahakamani na gavana huyo, mahakama imetoa amri kwa bunge au mtu yoyote kutochapisha kwenye nakala ya gazeti la serikali nafasi ya gavana wa kaunti hiyo. Kesi hiyo, mtazamaji, itasikizwa tarehe 17 mwezi Septemba mwaka huu 2024. Ikumbukwe Seneti iliidhinisha kung'olewa kazini kwa gavana huyo wa Meru baada ya kumpata na hatia ya mashtaka matatu yaliyomkabili. Mtazamaji, nikiangazia taarifa hiyo tena ni kwamba taarifa zinazotufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba Mahakama Kuu imesitisha kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Na katika kesi ya dharura iliyowasilishwa mahakamani na gavana huyo, mahakama imetoa amri kwa bunge au mtu yoyote kutochapisha kwenye nakala ya gazeti la serikali nafasi ya gavana wa kaunti hiyo. Na kesi hiyo, mtazamaji, itasikizwa tarehe 17 mwezi Septemba mwaka 2024. Kumbuka kwamba Seneti iliidhinisha kung'olewa kazini kwa gavana huyo wa Meru baada ya kumpata na hatia ya mashtaka matatu. Mtazamaji, ndio taarifa ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari. Zidi tu kutoa hoja zako kuhusiana na hilo katika mitandao yetu ya kijamii at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Adhuhuri. Tukisonga mbele ni kwamba maafisa